Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni na jioni hii hapa tunaanzia kule Mashariki ya Kati ambapo tunaambiwa kwamba mamlaka katika ukanda wa Gaza zimesema kwamba watu takriban 22 wameuawa katika shambulio la kombora la Israeli ambalo limelenga shule moja kaskazini katika ukanda huo. Wizara ya Afya ya ukanda wa Gaza ambayo inadhibitiwa na kundi la Hamas imetoa taarifa hizo siku ya Jumamosi leo hii. Shambulizi hilo katika shule ya Zeituni iliyopo katika mji wa Gaza pia imejeruhi watu wengine 30. Mapema siku leo Jumamosi, jeshi la Israeli limesema kwamba limeishambulia kamandi ya kundi la Hamas ambayo inadaiwa ilikuwa imefichwa katika jengo ambalo zamani lilikuwa linatumika kama shule. Kundi la kigaidi la Hamas ambalo limekiuka sheria za kimataifa kwa kuendeleza operesheni zake ndani ya miundombinu ya kiraia, imesema taarifa ya jeshi la Israeli. Jeshi la Israeli kila wakati limekuwa likilaumu kundi la Hamas kwa kufanya shughuli zake katika maeneo ya kiraia ndani ya ukanda wa Gaza ikiwemo shule pamoja na vituo vya Umoja wa Mataifa. Katika hatua nyingine, kundi la wanamgambo la Hezbollah nchini Lebanoni limesema kwamba limefyatua makombora mawili kuelekea kaskazini mwa Israeli. Taarifa hizo zimetolewa katika wakati jeshi la Israeli limetangaza kufanya awamu mpya ya mashambulizi ya kulenga ngome za Hezbollah. Kupitia taarifa ya Hezbollah, kundi hilo ambalo linaungwa mkono na Iran limesema kwamba limefyatua makombora aina ya Katyusha kuzilenga kambi za kijeshi za Israeli ikiwa ni jibu kwa mashambulizi ya Israeli katika vijiji pamoja na makazi ya watu kusini mwa Lebanon. Shirika la habari la AFP limeripoti mashambulizi makali ya Israeli kwenye maeneo kadhaa kusini mwa Lebanoni. Makabiliano hayo yanatokea siku moja tu baada ya Israeli kufanya mashambulizi ambayo yalimuua kamanda mwandamizi wa Hezbollah Ibrahim Akili mjini Beiruti. Shambulizi hilo la siku ya Ijumaa limesababisha pia vifo vya watu wengine 30. Kwenye taarifa ya kuthibitisha kifo cha Akili ambaye alikuwa akitafutwa na Marekani kwa kuhusika katika ulipuaji wa ubalozi wa Marekani mjini Beirut mwaka 1983, Hezbollah ilimsifu kama ni mmoja wa viongozi wake muhimu. Itakumbukwa kuwa mwezi Julai mwaka huu shambulio la Israeli mjini Beirut pia lilimuua Fuad Shukr, mkuu wa operesheni za kundi, na mauaji ya sasa ya kamanda mwandamizi Ibrahim Akili yameongeza hofu ya kuzuka vita kamili kati ya Hezbollah pamoja na Israeli. Katika hatua nyingine, afisa mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye anahusika katika masuala ya kisiasa Rosemary amehimiza nchi zote zilizo na ushawishi juu ya Israeli na kundi la Hezbollah kutumia ushawishi huo kuzirai pande hizo hasimu kusitisha mvutano ili kuepusha kutanuka kwa mzozo katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Bi Rosemary ametahadharisha kuwa iwapo vita kamili vitatokea kati ya Israeli pamoja na Hezbollah, huenda vikasababisha uharibifu mkubwa zaidi kuliko ule ambao unaoshuhudiwa sasa. Ametoa rai hiyo kwa upande wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa baada ya kulipuka kwa vifaa vya mawasiliano vya Hezbollah ambapo takribani watu 37 waliuawa na maelfu wengine kujeruhiwa. Waziri wa mambo ya nje wa Lebanoni ameilaumu Israeli kwa kuhusika na hujuma hiyo na kuongeza kuwa hakuna mtu yeyote duniani aliye salama. Balozi wa Israeli katika Umoja wa Mataifa Dan Danon amesema nchi hiyo haina nia ya kutanua mzozo katika eneo la Mashariki ya Kati, lakini haitaruhusu kundi la Hezbollah kuendelea na uchokozi wake. Tutoke Mashariki ya Kati twende Ulaya. Ulaya tunaambiwa kwamba shambulizi la Urusi limeua watatu nchini Ukraini. Kamandi ya jeshi la anga la Ukraini limekadiria kwamba idadi jumla ya mashambulizi ilikuwa ni 25 huku makombora matano ya drone 11 zikidunguliwa. Takribani watu watatu akiwemo mvulana wa miaka 12 wameuawa katika mashambulizi mapya ya makombora ya Urusi katika eneo la kusini la mji wa viwanda wa Ukraini wa Kryvyi Rih. Mamlaka katika eneo hilo zimesema katika taarifa yake mapema leo hii. Gavana katika mkoa huo ameandika katika mtandao wa kijamii wa Telegram kwamba watu wengine watatu wamejeruhiwa katika shambulio hilo ambalo limefanyika usiku wa kuamkia leo hii na ambalo limehusisha makombora ya chapa ya Iskander M. Gavana huyo amechapisha pia picha mbalimbali ambazo zinaonyesha nyumba zilizoathirika na mashambulizi, huku akiongeza kwamba juhudi za kuwatafuta watu ambao wanahofiwa wapo kwenye vifusi ikiendelea. Wanasema mikoa kadhaa nchini Ukraine imeripoti pia mashambulizi ya anga ya Urusi usiku kucha. Kamandi ya jeshi la anga la Ukraine limekadiria kwamba idadi jumla ya mashambulizi ilikuwa ni 25 huku makombora matano pamoja na drone 11 zikidunguliwa. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja mpaka Sri Lanka pale ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo, wananchi wa nchi hiyo leo hii wamepiga kura kumchagua rais. Wanasema huu ni uchaguzi wa kwanza tangu maandamano makubwa yaliyochochewa na mgogoro wa kiuchumi kufanyika na yaliyomuondoa madarakani Rais Gotabaya mnamo mwaka wa 2022. Raia wa Sri Lanka leo hii wamepiga kura kumchagua rais mpya ajaye katika nchi hiyo iliyo kwenye mdororo mkubwa wa kiuchumi kuwahi kushuhudiwa. Zaidi ya watu milioni 17 kati ya milioni 22 nchini humo wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa urais ambao unaonekana kuwa na ushindani kati ya rais aliyoko madarakani Ranil pamoja na kiongozi mkuu wa upinzani Sajith na Anura Kumara ambaye anaegemea siasa za mlengo wa kushoto. Huu ni uchaguzi wa kwanza tangu maandamano makubwa ambayo yalichochewa na mgogoro wa kiuchumi kufanyika na yaliyomuondoa madarakani Rais Gotabaya mnamo mwaka wa 2022. Tayari zoezi hilo la kupiga kura limekamilika na matokeo yanategemea kutangazwa kesho ama kesho kutwa. Turudi katika bara letu, ukanda wetu wa Afrika Mashariki, na moja kwa moja tuende mpaka pale Kenya ambapo tunaambiwa kwamba mahakama ya Kenya imeamuru Meta kufunguliwa mashtaka. Mahakama nchini Kenya imeamua kwamba kampuni kubwa ya mtandao ya kijamii ya Marekani Meta inaweza kufunguliwa mashtaka kuhusu mazingira duni ya kazi na kuachishwa kazi kwa wafanyakazi wake. Wanasema kwamba uamuzi huo umetolewa katika jiji la Nairobi mnamo siku ya leo kufuatia kutimuliwa kazini kwa wasimamizi wa maudhui kwenye mtandao wa Facebook na kampuni ya Sama iliyopewa kandarasi ya kusimamia kazi za kampuni ya Meta nchini Kenya. Kesi ya kwanza iliwasilishwa zaidi ya miaka miwili iliyopita na Daniel Motaungwe, msimamizi wa maudhui wa Afrika Kusini ambaye alifanya kazi katika kampuni hiyo. Kesi nyingine ambayo imefunguliwa mwezi Machi mwaka jana ambapo wasimamizi 185 walifukuzwa kazi na Sama. Wanadai kuwa walizuiwa kutuma maombi ya majukumu sawa katika kampuni nyingine. Hata hivyo, kampuni ya Meta ambayo mpaka sasa haijatoa tamko lolote bado inaweza kukata rufaa katika mahakama ya juu. Tusogee jirani pale Uganda ambapo tunaambiwa mtoto wa Museveni amesema hatowania urais mwaka wa 2026. Mtoto wa kiume wa Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda ambaye alisema atawania kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka wa 2006 ametangaza leo hii Jumamosi kwamba hatogombea na badala yake atamuunga mkono baba yake. Muhoozi ambaye wengi wanaamini anaandaliwa kumrithi baba yake ametangaza kupitia ukurasa wake wa X kwamba hatakuwemo kwenye sanduku la kura uchaguzi ujao. Mtoto huyo wa Rais Museveni ambaye sasa anashikilia wadhifa wa mkuu wa majeshi wa Uganda amesema kwamba atamuunga mkono baba yake anaitawala nchi hiyo ya Afrika Mashariki tangu mwaka 1986. Museveni mwenyewe bado hajatangaza iwapo atawania muhula wa saba madarakani ifikapo 2026 au. Muhoozi amesema hapo kabla dhamira yake ya kuwania urais ni kuwezesha damu changa kuongoza.